Nous sommes toujours reconnaissants au Seigneur pour chaque fois que nous pouvons nous réunir.
Tunashukuru Bwana siku zote kwa ajili ya kila wakati tunapoweza kusanyika,
Et nous ne sommes pas ici pour parler nous-mêmes, mais pour laisser Dieu nous parler à travers sa parole.
na hatuko hapa ili tuweze kuzungumza sisi wenyewe, lakini tuweze kuacha Mungu aweze kutuzungumzia kupitia neno lake.
Et si nous avons chanté les chœurs et pris
Na kama tumekwisha kuimba nyimbo na kuweza kuelewa vizuri yale ambayo imekwisha kuimbiwa nyimbo na pia andiko za Biblia, ni kusema hapo Mungu amekwisha kutuzungumzia.
compte ce qui a été écrit, passage biblique, alors Dieu nous a déjà parlé. Il n'est pas toujours nécessaire d'avoir une prédication puissante.
Si lazima kuweza kuwa na mahubiri ya makali.
Dieu parle en toute simplicité.
Mungu anazungumzaka katika unyenyekevu wote na anajifunua katika unyenyekevu, ila tu ni wanadamu ndio wanaofanya mambo kuwa ya hatari hatari.
Il se révèle en toute Seuls les hommes rendent les choses compliquées. Les prophètes étaient totalement simples, liés à la nature, liés à Dieu, inspirés par l'Esprit.
Manabii walikuwa watu wanyenyekevu sana, waliokuwa wakiambatanishwa na hali, wakiambatanishwa na Mungu, wakivuviwa na Roho Mtakatifu,
Et tout se passait bien.
na mambo yote ilikuwa ikitembea vizuri.
Ce n'est que lorsque les esprits intelligents sont également entrés dans le royaume de Dieu,
Na ni wakati ambapo maroho za akili zilipoingia katika ufalme wa Mungu, hapo ndipo huzuni ilianza, na itakuwa hivyo hivyo pamoja na sisi sote.
en ce moment que la détresse a commencé et il en sera ainsi pour nous tous. Où les hommes
Huzuni iko mahali ambapo watu wanapofanya kazi ya Mungu na akili yao binafsi.
abordent l'œuvre de Dieu avec leur Il n'y a pas d'homme qui puisse expliquer Dieu.
Hakuna mtu ambaye anayeweza kueleza Mungu.
Il n'y a pas d'homme
Hakuna mtu ambaye anayeweza kueleza kwa wengine mpango wa wokovu kama vile ni shauri fulani ya siri.
expliquer aux autres le dessein du salut de Dieu comme s'il s'agissait d'un conseil secret. Mais nous pouvons faire une chose. Nous pouvons, le cœur incliné et l'esprit humble, par la grâce de Dieu, nous laisser conduire l'Esprit de Dieu dans sa parole.
Lakini tunaweza kufanya kitu moja. Tunaweza tukiwa na moyo ya kugunjama na roho ya unyenyekevu, na kupitia neema ya Mungu tunaweza kujiacha tuongozwe na Roho wa Mungu ndani ya neno lake.
Alors que j'étais assis ici, je pensais à la
Na wakati nilipokuwa nikikaa hapa, niliweza kuwazia kuhusu uharaka
rapidité avec laquelle le premier mois de cette année,
ambayo mwezi wa kwanza wa mwaka huu imepita kwa haraka.
il y a quelques jours encore, j'étais en Syrie, en Jordanie, en Égypte, puis à Zurich.
Na kuna siku fulani tena nilikuwa huko Syria, Jordania, Misri na kisha Zurich.
Aujourd'hui, j'ai parcouru environ 1100 kilomètres et je suis déjà de retour ici.
Leo niliweza kutembea karibu kilomita 1600 na tazama nimekwisha kurudi hapa.
Le temps passe si vite qu'on ne sait pas où il s'arrête.
Wakati inapita haraka sana, kwa kiwango hatujue mahali itakaposimamia, na hakuna siku inayorudia tena nyuma, na hakuna kitu kilichopita ambacho kinachorudi tena upya.
Il ne vient aucune occasion ne se représente à nouveau. Toujours.
Yote inakuwa imemalizika.
Et j'ai dû le dire, mercredi ou je ne sais pas, c'était dimanche à Zurich, j'ai été bouleversé surtout au Caire lorsque j'ai rencontré un chauffeur taxi qui m'avait conduit aux pyramides en octobre et qui m'a invité dans sa maison chez qui j'ai dîné le soir.
Lakini niliweza kuisema hapa siku ya tatu, au kama ilikuwa siku ya kwanza ya juma huko Zurich, niliweza kuguswa sana kwenye moyo wakati nilipoweza kukutanana na mwendesha gari aliyeweza kuniongoza huko kwenye mapiramidi katika mwezi wa 10, na aliyeweza kunialika katika nyumba yake na kwake ambaye niliweza kula chakula cha jioni.
Il s'est approché de moi, rayonnant de joie, et m'a dit, frère Frank, depuis que tu as prié pour moi à l'époque, j'ai arrêté de fumer, et ceci et cela, et ma vie est devenue
Alikaribia akiwa na furaha na akaniambia, ndugu Frank, tangu wakati uliponiombea kwa wakati ule niliacha kuvuta sigara na hiki na hiki. Tazama, maisha yangu imegeuka kuwa tofauti, nimebadilika.
différente. J'ai changé. Je me suis réjoui avec lui de tout mon cœur, de toute mon âme.
Nami nilifurahi sana pamoja naye kwa moyo wangu wote na nafsi yangu yote.
Dieu est le même.
Mungu ni yule yule, na wakati mtu anapokuja kwake
Lorsqu'un homme vient à lui et l'expérimente, personnellement, sa vie devient différente.
na kufanya mazoezi yake yeye mwenyewe binafsi, maisha yake yanakuwa tofauti.
Dieu reste le même, mais nous sommes changés.
Mungu anabaki yule yule, lakini tunabadilishwa au kugeuzwa Wakati tunapokuja kwa huyo Mungu mmoja.
Lorsque
Na ni hivyo kweli, kwa maana tunapaswa kubadilishwa au kugeuzwa, na si kwa ajili yetu sisi wenyewe au na sisi wenyewe, lakini kwa neema ya Mungu. Wandugu na wadada wa Siria, wa Yordania na wa Misri wanatutumia salamu nyingi.
Et vous savez que mercredi nous avons reçu les deux
Na mnajua ya kwamba siku ya tatu tuliweza kupokea wandugu wawili wa Jordania hapa.
Il est parfois un peu affligeant pour nous de rencontrer des
Inahuzunisha sana kwetu sisi wakati tunapowaza kuhusu watu ambao waliokuwa wameongozwa na Roho wa Mungu kwa miaka mingi
qui n'ont rien entendu
na ambao hawakuweza kusikia hata kitu kimoja kuhusu yale ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili ya siku zetu au katika kizazi hiki.
au cours de Et c'est pour moi la chose la plus
Na kwangu ni kitu ambacho hakieleweki hapa duniani, kuona watu ambao wanaowaza kwa upande mmoja ya kwamba wanaongozwa na Roho wa Mungu
d'une part et d'autre part
na kwa upande mwingine
n'est absolument rien entendu de ce que
pia hawakuweza kusikia hata kitu kimoja kuhusu yale ambayo Roho anaambia makanisa.
Comment cela peut-il s'harmoniser?
Sasa namna gani hayo yanapaswa kutembea pamoja na kuweza kuletwa kwenye msimamo mmoja?
Mener à un dénominateur Que celui qui le souhaite le comprenne,
Yule anayeweza kuhitaji aweze kusikia.
pas le comprendre.
Mimi ni sehemu ya wale ambao hawawezi kuelewa hayo. Kwangu mimi
Va tout simplement de pair.
vinatembea pamoja, neno, Roho,
Parole, l'esprit, l'église, tout former une unité.
kanisa, yote inapaswa kuunga au kutengeneza umoja wa kiungu.
L'église est en effet appelée conformément à la parole, elle une partie de
Kanisa limeitwa kulingana na neno, limefanywa kuwa sehemu ya kanisa, ya neno, limefanywa kuwa sehemu ya neno na limezaliwa na Roho, limezaliwa na Roho na lilipokea uzima mpya wa Mungu
est née nouvelle vie de et elle a le lien avec lui.
Na lina uhusiano pamoja na Mungu,
Soi-même dans des sphères supérieures,
na haihusu kuweza kuingia katika viwango vya juujuu sana, lakini kwa yale ambaye Mungu yeye mwenyewe aweze kujifunua yeye mwenyewe kwetu.
lui-même révélé. J'ai lu tout à l'heure
Nilisoma hapa haraka katika Injili ya Luka
chapitre 24.
kwenye sura 24.
C'est comme un message de Pâques, il est dit
Ni kama vile ujumbe wa Pasaka inasema kwenye mstari wa 34, Luka 24 mstari wa 34,
24, verset 34. Ceux-ci leur annoncèrent, le Seigneur est vraiment ressuscité et il est
wakisema, kweli Bwana amefufuka, ameonekana kwa Simoni. Mstari wa 35.
Eux aussi
Nao wakasimulia habari za maneno ya njia na namna alivyotambuliwa nao kwa kuvunja mkate.
avaient été fraction du pain. Verset 36, Parlait encore de
Mstari wa 36. Na waliposema maneno haya,
Jésus lui-même
Yesu mwenyewe akasimama katikati yao
en disant,
akiwaambia,
la paix soit avec vous.
salamu iwe pamoja nanyi.
Le merveilleux message que le Seigneur ressuscité
Ujumbe ya ajabu ya kwamba Bwana aliweza kufufuka,
révèle aux siens,
ya kwamba alijifunua kwa walio wake,
est devenu notre
na kwamba aligeuka kuwa upatanisho wetu, salama yetu, uzima wetu.
notre vie n'a pas été exprimé seulement en parole,
Hiyo maneno haikutamkwa tu katika maneno
là où les
au haikutamkwa kwa maneno tu,
réjouissent qu'il soit ressuscité,
lakini mahali ambapo watu waliweza kufurahi kwamba alifufuka na kwamba yuko hai,
là où
Na mahali walipokuwa wakizungumza hiyo, na ni hapo ndipo alipokuwa akikuja kwao, na anajifunua pia kwao kwa wakati huu, na anawazungumzia pia. Na ni hiyo ndiyo pia tunayotaka tangu siku ya tatu, mahubiri juu ya mlima. Mahubiri juu ya mlima inanihusu sana. Tuliweza kuisoma kwa sehemu hapa katika Injili ya Mathayo kwenye sura 5, na inasemeka hapa kwa mstari wa kwanza, Mathayo 5 mstari wa kwanza.
Voyant la foule,
Naye alipoona makutano alipanda mlimani,
et après qu'il se fut assis,
na wakati alipokwisha kuketi,
ses disciples s'approchèrent de lui.
Wanafunzi wake wakakuja kwake.
La bouche, il les
Akafungua kinywa chake akawafundisha
et dit,
akisema,
il s'assit
alikaa
et ouvrit la bouche.
Na akafungua kinywa chake.
Je l'ai dit dimanche à Zurich.
Nilisema hiyo siku ya kwanza ya juma huko Zurich.
Pour faire des conférences.
Hatuko hapa ili tuweze kufanya mazungumzo kuhusu Mungu, lakini tuko hapa ili tuweze kuonyesha yale ambayo Mungu aliyoahidi
Ce que Dieu dans sa parole et ce qu'il a à dire
ndani ya neno lake na yale ambayo anayotaka kuambia taifa lake.
N'importe qui peut faire une conférence.
Kila mtu yoyote anaweza kufanya mazungumzo au
Jésus ce soit
shauri fulani,
et qu'il ait ouvert
na inawezekana kwamba Bwana Yesu naye aweza kukaa na kisha akafungua kinywa chake.
Aujourd'hui, s'il venait
Sasa kunaweza kufanyika nini kama leo anaweza kuja katikati yetu?
Attendrait qu'il
Kila mtu anaweza kungoja ili aweze kuonyesha maonyesho mazuri na aweze kutamka
apparaisse un discours au microphone.
Mazungumzo juu ya microphone.
Il s'est assis et a ouvert
Na lakini alikaa na akafungua kinywa chake. Hakuna tu mambo ya nje nje, lakini aliweza kutamka
simplement exprimé grande vérité
kweli zilizo kubwa
en phrase courte, en phrase courte, comme nous le savons, C'est le plus long sermon
kwa maneno mafupi, kwa maneno mafupi, kama vile tunavyojua. Hiyo ndiyo mahubiri marefu ambayo aliyeweza kutamka katika neno la Mungu.
prononcé dans la parole, Mais aucun homme
Lakini hakuna mtu ambaye anayeweza kufanya kwake mwenyewe
demande ici
yale ambayo inayoombwa hapa katika mahubiri haya, lakini yale inayohesabika katika ya kwanza inayosemekwa hapa
a une réelle chance
ina bahati njema ya kuweza kupokea pia yote inayobaki kwa Mungu.
Lieu, il est
Na kwa mahali pa kwanza inaandikwa
Matthieu 5 au verset 3.
Mathayo 5 kwenye mstari wa 3,
Bénis les pauvres en esprit,
Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Nous pouvons nous compter parmi
Kama tunaweza kujihesabia katika watu hao wa moyo ambao wako wa masikini kwa hali ya kiroho, ni kusema hatuchukue kitu sisi wenyewe kwetu sisi wenyewe, hatuwezi kujiletea sisi wenyewe kitu, lakini tunakuja tukiwa wazi ili tuweze kuweza kujazwa
qui sont spirituellement pauvres. Ça veut dire bénis les pauvres,
ya kwamba heri walio masikini wa roho,
le royaume
kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
des cieux est Des gens qui sont spirituellement riches,
Watu ambao wako matajiri kwa namna ya kiroho, wale wanaojua yote, wanaojua mambo yote, ambao wako wamekwisha kujua yote mbele hata kuweza kuisikia. Hiyo nayo inakwaka.
J'ai déjà rencontré
Lakini nishakaweza kukutanana na watu ambao waliokuwa wakijua mambo mengi kwao wenyewe, ijapokuwa ilikuwa bado kufunuliwa kwao au kuhubiriwa kwao na kutangaziwa kwao, walikuwa wakijua tangu mbele.
annoncé
Na hii inakuwaka pia. Sijue kama mshakaweza kukutana na watu kama hao, lakini watu kama hao wanakuwaka.
Dieu cherche des
Mungu anatafuta watu ambao wako wamasikini kwa namna ya kiroho, wale wanaokuja kwake kama vile walivyo, ambao hawaleti kitu chochote, hakuna hata ujuzi moja ya kiroho, hakuna hata kitu moja, lakini wanaoweza kukaa kwenye miguu yake na kuweza kusikia yale ambayo anayotaka kuambia,
sont viennent à lui qui n'apportent aucune connaissance, Bénis les pauvres,
kwamba heri walio masikini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao,
car le royaume des sera donné.
au itapewa kwao. Ni basi ndio hiyo ndio inayohitaji peke yake.
Maintenant, bien sûr,
Na sasa ni kweli
tout le reste vient, tout le reste
ingine yote inakuja, ingine inayobaki yote inakuja. Kama ufalme wa mbinguni imekwisha kuwepewa kwetu kama vile wamaskini kwa namna ya kiroho, ni kusema ingine yote iko imeingizwa ndani. Sasa yote inaingizwa ndani, na hayo pia inaenda hapo mbele kwenye mstari wa 4.
Verset 4. Bénis ceux qui souffrent, car ils seront consolés.
Heri wenye huzuni, maana wao watafarijiwa.
Pesez les Écritures, les Saintes Écritures les unes par rapport aux autres. Il est écrit,
Unajua ya kwamba inaomba kuweza kupima andiko fulani kwa ingine, inaandikwa mahali fulani. Paulo aliweza kuyatamka wa Filipi 4 mstari wa 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena ninasema furahini,
dit encore, réjouissez-vous toujours.
furahini siku zote.
Et ensuite il dit ici
Na kisha tena anasema hapa ya kwamba
qui souffre,
heri wenye huzuni, wale wanaolia.
écrit que
Na kisha pia inaandikwa ya kwamba tunapaswa kulia pia pamoja na wale wanaolia na kufurahi pamoja na wale wanaofurahi.
nous devons pleurer avec
Waroma 12 mstari 15.
Matthieu 5, il dit,
Kwenye mstari wa 4 wa Mathayo 5 anasema kwamba heri wenye huzuni, maana wao watafarijiwa.
spirituellement pauvres, qui ont
Ila tu wale ambao wako masikini kwa namna ya kiroho, wale ambao waliweza kuingizwa katika ufalme wa Mungu, wao ndio wanapaswa kuwa na maumivu mengi.
dépouillé
Waliweza kutoshwa katika moyo wao, waliweza kutoshwa ndani moyo wao wa jiwe, na wakaweza kupokea moyo kulingana na moyo wa Mungu, na wanania au huzuni kwa ajili ya wao kwa wao, na wanasikia na wanakuwa na huzuni wao kwa wao, na wanakuwa na maumivu wao kwa wao, na wanasaidiana wao kwa wao. Na hiyo inapaswa kuwafariji, nao ndio wanapaswa kufarijiwa na watafarijiwa. Mathayo 5 mstari wa 5.
Bénis ceux qui sont doux,
Heri wenye upole,
ils hériteront.
maana wao watairithi nchi.
Tout cela doit nous être
Hiyo yote tunapaswa kuipewa kwa neema ya Mungu, kuweza kujua mahali upole inaagizwa na Mungu na mahali ambapo ukali unasikia nayo inaweza kote pia nao kuweza kuonekana.
où la douceur
Mnajua ya kwamba inaandikwa kuhusu Musa ya kwamba alikuwa mtu aliyekuwa mpole ambaye hajawahi kuonekana hapa duniani. Hesabu 12 mstari wa 3.
il a vu
Na wakati alipoona ya kwamba walikuwa wametengeneza ndama ya dhahabu, na kisha taifa lilikuwa likitoa sauti ya furaha na ya shangwe na kuweza kuimba pale, sasa upole wake ilipotea.
bien sûr, il a même brisé
Na pia aliweza kuvunja hayo mawe ya iliyokuwa juu yake sheria, na kisha baadaye akaweza kufanya hiyo ndama ya dhahabu kuwa majifu.
il a veau d'or.
Kutoka 32 mstari wa 19.
C'en était fini de toute
Ilikuwa imemalizika kwa upole wake wote. Ilikuwa hivyo hivyo kwa ajili ya Bwana wetu.
Quand il est entré dans le temple de Dieu,
Wakati alipoingia katika hekalu la Mungu na alipoona yote iliyokuwa ikifanyika ndani, biashara yote na mambo yote iliyokuwa ikifanyika ndani, na kisha
ce qui s'y commerce, terre qui posée sur les tables
masanduku zilikuwa zimewekwa juu ya mameza, mambo yote ilikuwa ikitembea kama vile katika duka. Mathayo 21 mstari wa 12. Na ni hapo ndipo mambo yote iliweza kusimama. Hapo hapo ndipo kasirani na wivu ya Mungu ikamshika,
Il justifie ensuite son
na kisha akaonyesha kitendo chake akisema ya kwamba imeandikwa, wivu wa Bwana umenikula, umeniwasha,
le zèle sera
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, lakini tazama mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mathayo 21:13.
Et déjà les tables volaient, l'argent était dispersé
Na hapo sasa meza zilikuwa zikiruka na pesa ilikuwa ikisambazwa na fimbo ilikuwa juu ya mgongo ya wale ambao walikuwa katika mambo hayo, na haukuweza kuona mengi kuhusu upole wake.
de sa douceur. C'est nécessaire de savoir où la douceur
Ilikuwa ni ya lazima kuweza kujua ni mahali gani upole inapaswa kuwa na nafasi yake na ni mahali gani angelipaswa kubaki kuwa mkali.
que Dieu me l'accorde.
Hata Mungu anipatie hiyo kwa neema, hivyo kwa sisi sote
Il peut arriver que par
pia. Na inaweza kuwezekana kupitia upole au unyenyekevu au kwa kitu kingine
ou pas notre place comme
tunaweza kufikia, hatuwezi kukamata nafasi yetu kama vile tungelipashwa, kwa maana tunawaza ya kwamba tunapashwa kuwa wapole.
Il est également
Inaandikwa pia hapa Mathayo 5:6,
béni ceux qui ont faim et soif de
heri wenye njaa na kiu kwa haki, maana wao watashibishwa.
Nous savons que pour les derniers jours, le Seigneur a prédit que
Tunajua ya kwamba katika siku za mwisho Bwana alitabiri ya kwamba uasi au udhalimu utaongezeka ama uasi utaongezeka, na kwamba upendo ya wengi itapoa. Mathayo 22, Mathayo 24:12, Mathayo 24:12. Na inasemeka hapa ya kwamba heri wenye njaa,
il y a des gens qui
heri walio na njaa na kiu ya haki.
Dieu.
Kuna watu ambao wanaotamani waweze kuwa na haki ya Mungu, na tunajua ya kwamba hakuna hata haki hapa duniani.
De la chercher car
Hatuna hitaji ya kuitafuta kwa maana hatuwezi kuipata.
en effet, il s'agit
Kwa hiyo hapa inahusu ufalme wa Mungu na si mambo ya kidunia.
de choses. Bénis ceux qui ont faim et soif de la justice.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana wao watashibishwa.
Un homme qui a faim peut être douloureux.
Mtu ambaye aliye na njaa, hiyo akosa inaweza kuhuzunisha.
S'y ajoute
Na sasa kama kiu inaweza kuwa inaongezeka juu ya huyo mtu, anaweza kuwa na hitaji ya kuweza kula na kunywa,
Bénis ceux faim
ya kwamba heri wao wenye njaa na kiu
car ils seront rassasiés.
ya haki, kwa maana wao watashibishwa. Mathayo 5:6.
Qui ressent cela,
Nani anayesikia hiyo? Nani anayesikia hiyo? Nani aliye na hiyo katika moyo wake?
Ont été
Watu ambao walioweza kuwekwa katika ufalme wa Mungu
le royaume. Tous les autres passeront à côté.
ni watu ambao waliowekwa katika ufalme wa Mungu, na wengine wote watapita pembeni, na neno halitakuwa na kitu cha kuwaambia.
La parole ne trouvera pas d'accomplissement.
Neno halitapata utimilifu wao, utimilifu ndani ya maisha yao.
Été placés
Watu ambao waliowekwa katika ufalme wa Mungu
ont part à ce que Dieu
wana sehemu katika yale ambayo Mungu aliyoahidi ndani ya neno lake,
Et nous pouvons être de ceux-là
na tunaweza kuwa wamoja wa wale.
que
Tunakiri ya kwamba sisi ni masikini kwa namna ya roho, wa masikini wa roho, nasi hatuna haya kuwa masikini katika roho.
pauvres spirituellement nous d'être pauvres, certainement pas nous joindre à beaucoup d'entre
Hatuwezi kujiunga na watu wengi, na si ya lazima. Yale inayotuomba au inayohitajika kwetu ni kwamba Mungu aweze kutuzungumzia, na si haihusu ya kwamba tuweze kushilinganisha na watu kwa namna ya ujuzi
Pour nous,
au kwa mambo ya ambayo tunayojua, lakini kwetu ni lazima sana tuweze kujua ya kwamba Mungu anaweza kutuzungumzia.
il importe si Dieu et nous sommes dans ce cas
Heri wale nasi tuko Wamasikini katika hali hiyo, tuko wamasikini katika roho. Na naweza kuambia katika uaminifu wote, watu ambao wanaotuangalia, wao tutazama, watu wanaotazama makusanyiko yetu ya kiungu, watu wanaoangalia namna tunavyotangaza neno la Mungu na ambao hawakuweza kufanya mazoezi pamoja na Mungu, wanatikisa kichwa na kwenda,
Nos services, la parole de Dieu qui le pense ou le dit,
na waiwaze au waiseme kwa sauti kubwa au ndogo, wanakuwa tu na nia moja, wanasema oh, wamaskini, watu hawa maskini, watu hawa maskini.
une seule opinion. Pauvre personne.
Na ni hivyo,
Que nous soyons hautement classés dans ce monde.
msiwaze ya kwamba sisi tuko watu waliowekwa juu sana kwa namna ya dunia hii, na
Vieux que tout Salem ne le
wale wanaowaza hivyo wataweza kugeuka kuwa wazee kama vile Matusalem na hawataweza kama vile wengine. Lakini
royaume de Dieu,
wale ambao wakuzaliwa katika ufalme wa Mungu wataweza kutuita kwamba sisi ni wamasikini kwa namna ya kiroho, wamasikini katika roho. Ndiyo, nishaka sikia hiyo,
j'ai déjà entendu, vous êtes spirituellement pauvres.
ninyi ni wamasikini kabisa wa roho.
Et c'est pourtant vrai.
Na ni kweli, na hiyo ni kweli, inaandikwa, sivyo? Inaandikwa eti heri wale masikini wa roho.
C'est vrai ce qu'il dit.
Ni kweli hivyo wanavyosema, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Loué et notre Dieu.
Sasa hiyo ufalme inapewa kwao. Mungu aweze kusifiwa. Heri wale wanaoumiwa au wanao wenye huzuni, kwa maana watafarijiwa. Mstari wa 5, heri wenye upole, kwa maana wao watariti nchi, watariti nchi. Mstari wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana wao watashibishwa.
Bénis ceux qui ont faim et Verset 7.
Kwa mstari wa 7,
Bénis ceux qui exercent miséricorde, car ils obtiendront miséricorde.
heri wenye rehema, maana wao watapata rehema. Hiyo nayo ni sehemu ya maisha yetu ya uamini.
Existence ceux qui exercent la miséricorde, ils obtiendront miséricorde.
Heri wenye rehema, maana wao watapata rehema.
Les impitoyables, ceux qui n'exercent pas la miséricorde,
Wale waovu, wale ambao hawezi kuleta hata hawezi kuweza kurehemu, wale ambao hawezi kurehemia, nao watatendewa bila rehema, lakini wale walio na rehema watapokea rehema.
Verset 8.
Mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana wao wataona Mungu.
Ont le cœur David qui
Ni Daudi bila mashaka ambaye aliyesema katika Zaburi yake, aliyetuma ombi hili kwa Mungu.
51,
Zaburi 51 mstari wa 12,
un cœur pur.
ni umba ndani mwangu o Mungu moyo safi, na sio kwamba uweze kuiumba wewe mwenyewe, lakini anasema ya kwamba umba ndani mwangu o Mungu moyo safi.
Crée toi-même ce que toi et moi
Yale wewe na mimi tunayohesabia kwamba ni safi na iliyo njema haiwezi kuwa safi na takatifu mbele ya Mungu, haiwezekani.
de pur n'a pas
Nasema kwamba umba ndani mwangu o Mungu moyo safi na unirudishie.
restaure moi,
Na ni bila mashaka ndivyo aliweza kuendelea akiomba katika Zaburi hiyo. Mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana wao wataona Mungu.
ceux qui ont le cœur, je veux dire que se réfère
Nataka sema ya kwamba hiyo inalinganishwa ya kwamba siku moja
dans la gloire.
tutakuwa katika utukufu, lakini sio tu hiyo, lakini tangu hapa duniani
Mais pas seulement cela. Mais déjà ici, pouvons voir
tunaweza kuona Mungu ndani ya utukufu wake, ndani ya neno lake.
dans sa parole, pouvons prendre
Tunaweza kuelewa, tunaweza kujua yale anayofanya na kupata sehemu ndani.
et y part. Il y a une parole dans le prophète
Kuna neno ndani ya nabii Isaya mahali kunapoandikwa kuhusu mahali ambapo miguu yake inawekwa.
où il est écrit où repose Isaïe
Isaya 60
et plus précisément
na sana sana kuanza kwa mstari
13.
wa 13.
Isaïe 60 du verset 13.
Isaya 60 kwenye mstari wa 16 inasemeka hapa,
Verset 13.
mstari wa 13,
Du Liban te seront
utukufu wa Lebanoni utakuja kwako, mberoshi na mitizari na mteashuri pamoja kupamba pahali pangu patakatifu, nami nitafanya pahali pa miguu yangu kuwa utukufu, miguu yangu kuwa utukufu.
près de pour orner le lieu de mon sanctuaire. Je veux honorer le lieu où reposent mes pieds. Mes pieds. Je veux honorer le lieu où reposent mes pieds.
Nataka kuheshimisha au nataka kufanya mahali napoweka miguu yangu kuwa pahali pa utukufu.
Pour moi, très important.
Kwangu mimi hili ni neno la muhimu sana.
Dieu n'honore pas le lieu où on le confesse de la bouche, où on le de lui dans le cœur.
Mungu haheshimishi, Mungu haheshimii au kutukuza eneo au mahali wanapo mukiri tu kwa kinywa, au mahali ambapo wanamheshimisha tu kwa midomo au kwa moyo, lakini mahali ambapo anaweza kutembea yeye mwenyewe katikati ya vinara vya dhahabu saba, mahali ambapo sauti yake inaweza kusikilikana, mahali ambapo anaweza kutembelea, mahali ambapo anaweza kuwa katika kusanyiko la watakatifu,
Là où il peut lui-même marcher au milieu des chandeliers, là où il peut rendre visite, où il peut être présent dans l'assemblée des saints. Là où il peut marcher, là où se trouve le lieu où les hommes se rassemblent, se respect de parole, prêt à écouter,
mahali anapoweza kutembea, mahali ambapo kunapokuwa mahali ambapo watu wanapokusanyika katika heshima yake na ya maneno yake, na wakiwa tayari kuweza kusikia neno lake na kunyenyekea chini ya mkono wa uwezo wa Mungu.
s'humilier sous la main puissante de Dieu. Là où il marche, il parle aussi.
Mahali anapotembea anazungumza pia,
Là, il témoigne lui-même.
pale anajishuhudia yeye mwenyewe, pale anajifunua, pale anaokoa, pale anaponya, pale anajenga pia, anabatiza, samahani, anabatiza kwa Roho na kwa moto.
Là, il se révèle. Là, il sauve. Là, il guérit. Là, il baptise même et de feu. Vous savez que Jean a rendu ce merveilleux témoignage.
Mnajua ya kwamba Yohana aliweza kutoa ushuhuda hii ya ajabu, iko hapa katika Injili ya Yohana kwenye sura 1.
C'est ici dans l'évangile de Jean au premier chapitre. Cette parole aussi me va toujours droit au cœur.
Neno hili linaingiaka mara moja kwenye moyo.
Ce qui est écrit ici n'est mentionné qu'une seule fois dans les Saintes Écritures.
Yale inayoandikwa hapa inasemeka tu mara moja katika maandiko matakatifu, na ilikuwa imeambiwa kwa Yohana Mbatizaji mbele aweze kutimiza kazi yake au kutumwa kwake, yale ambayo pasha kufika.
Il était dit à Jean à l'avance, avant qu'il n'accomplisse mandat, ce qui allait arriver. Jean chapitre 1, verset 32.
Yohana sura 1 kwenye mstari wa 32.
De plus, Jean rendit témoignage en disant: J'ai vu l'Esprit descendre du ciel colombe demeurer sur lui.
Yohana alishuhudia, alisema, nimeona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni akakaa juu yake.
30, verset 33. Et je ne le connaissais point moi-même,
Mstari wa 33. Nami sikumjua,
qui m'a envoyé baptiser d'eau m'a dit, il est celui sur qui tu verras l'Esprit
lakini yeye ambaye alinituma kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake ndiye anayebatiza kwa Roho Mtakatifu.
et demeurer, celui qui baptise du Saint-Esprit. Ce sont précisément ces paroles ici.
Ni haya maneno hapa ya kwamba yule yeye ambaye aliyenituma kubatiza kwa maji aliniambia.
Lui qui m'a envoyé baptiser m'a dit. Nous pouvons parfois nous étonner car il n'est écrit que Jean devait baptiser.
Mara nyingi tunaweza kushangaa, kwa maana ilikuwa haiandikwe ya kwamba Yohana angepaswa kubatiza.
Il était seulement écrit, il était la voix de celui qui crie dans le désert, le messager qui prépare le chemin du Seigneur, qui affermit la route pour notre Dieu.
Ilikuwa tu imeandikwa ya kwamba yeye alikuwa ni sauti ya yule ambaye aliyaye nyikani, mjumbe ambaye angepaswa kutengeneza njia ya Bwana na kutengeneza mapito kwa Mungu wetu.
Mais lorsque le temps
Lakini wakati muda ilipotimilika
et qu'il était sur le point d'accomplir
na wakati alipokuwa tayari kuweza
le mandat, Dieu lui a dit très clairement que tout avait à faire.
kutimiza kazi yake au kutuma kwake, Mungu alimwambia sasa waziwazi ya kwamba, alimwambia waziwazi yale angepaswa sasa kufanya, na kisha pia alimwambia ya kwamba Roho Mtakatifu angepaswa kuja juu ambaye atakayebatiza.
Mais il a pu lui dire que l'Esprit viendrait sur celui qui baptise d'esprit et de feu.
Roho ipasha kushuka juu ya yule atakayebatiza kwa Roho na kwa moto.
Il y a Qui dit simplement, ah, c'était une chose convenue ensemble.
Mnajua ya kwamba unajua kuna watu wanaosemaka kwamba ilikuwa ni mawazo ambayo ilikuwa imepangwa, walikuwa wameelewana wao kwa wao.
Non. Moi-même, je ne connaissais pas.
Hapana, lakini hiyo mambo ilikuwa ikiandikwa hapa na mimi mwenyewe nilikuwa siyajui, lakini habari yako na habari yangu
Et la mienne. Nous tous, nous ne connaissions pas notre Seigneur.
hiyo yote haina faida. Sisi sote tulikuwa hatujui Bwana wetu, lakini
Nous l'avons reconnu.
tulimutambua,
Et c'est écrit dans Ésaïe 60,
na inaandikwa hapa katika Isaya 60 mstari 13
où mes pieds se tiennent, où se reposent,
ya kwamba mahali nitafanya pahali pa miguu yangu kuwa na utakatifu, nitapafanya pa utakatifu mahali miguu yangu itakapokuwa ikikuwa.
j'honorerai le lieu où reposent mes pieds. Là
Na tusikamate hiyo kwa urahisi tu, lakini ni mahali ambapo Bwana anaweza kuwa, mahali ambapo tunaweza kuamini kwa moyo wetu wote ya kwamba yeye yuko na kwamba tuko tayari ili tuweze kusikia yale ambayo anayotaka kutuambia.
près d'écouter ce qu'il dit. Combien ont demandé à Dieu
Wangapi walioweza
de leur parler?
kuomba Mungu ili aweze kuwazungumzia?
L'ont demandé, combien je l'ai souvent dit, envoie la parole fraîchement du trône et
Wangapi walioweza kumwomba hiyo? Mara wangapi? Kama vile niweza kusema kila mara nyingi, wakisema, oh Mungu, tuma neno lako linalovuka linaloshuka kutoka kwako kwenye kiti chako na ujifunue kwetu.
Dieu le Seigneur envoie sa parole fraîchement et qui s'est
Lakini wakati Bwana Mungu alipotuma neno lake lililoshuka hapo hapo kwenye kiti na alipoweza kujifunua, ilikuwa tofauti
c'était très différent de ce tout religieux priant avait.
na yale ambayo wale wadhehebu wanayoomba walikuwa wakiwazia. Ilikuwa tofauti na yale walikuwa wakiwazia.
On demandait minutes, mais des heures, des jours, des semaines, et des années, et ce, en grande partie, avec un cœur
Watu wangapi walioweza kuomba, na si katika dakika fulani, lakini siku na miezi na majuma na mamiaka, na hiyo kwa sehemu kubwa kubwa wakiwa na moyo iliyo njema au wazi.
tant
Lakini wakati muda ilipotimilika na Mungu alipotuma mtumishi wake na nabii ili maandiko yaweze kutimilika, ili aturudishe kwa mwanzo,
Dieu envoya son serviteur pour que les Écritures soient accomplies, pour nous ramener au commencement, pour tout restaurer et remettre
ili aweze kurudisha yote na kuweka yote katika nafasi, katika hali ya kwanza au katika hali ya kwanza.
à l'état primitif. Tous ces gens, de deux choses l'une, fait une dans chaque cas.
Watu hao wote mambo hayo mawili, upande moja kwa upande mwingine, yawezekana hawakuweza kuelewa ya kwamba saa ya Mungu ilikuwa imegonga na kwamba neno lililokuwa limeshuka hapo hapo kutoka kwenye kiti ilikuwa imefunuliwa.
Ils n'ont pas tout compris que l'heure de Dieu avait sonné. Jamais avait été révélé. Soit ils ont continué à prier,
Yawezekana tena waliendelea kuomba kama vile hakuna kitu ambacho kiliweza kufika, na yawezekana ya kwamba hawakuweza kusikia pia yale ambayo alikuwa wamekwisha kusikia, na yawezekana pia hawakuweza pia kusikia yale ambayo Mungu alikuwa amekwisha kufanya.
soit ils n'ont pas ce que avait soit ils n'ont même pas entendu ce que Dieu avait fait. C'est la pensée qui m'a touché.
Hiyo ni wazo ambayo yaliyoweza kunigusa tangu mwanzo.
Comment des hommes peuvent-ils prétendre
Namna gani watu wanaweza kuanzia
par l'Esprit de Dieu
ya kwamba wanaongozwa na Roho wa Mungu,
alors qu'ils ont fait, on ne peut le nier, de nombreuses expériences
na kisha waliweza kufanya, na siwezi kuikatala, waliweza kufanya pia mazoezi mengi pamoja na Mungu.
Mais si ces expériences que les hommes
Lakini kama mazoezi hayo ambayo watu wanafanya pamoja na Mungu haiwezi kuwaongoza kwake, haiwezi kuwaongoza kwa utiifu kwa neno lake na mapenzi yake, ili
pas à lui, et sa volonté, soit mis maintenant en accord avec sa parole,
waweze sasa kuunganishwa au waweze kuwa moja kwa moja na neno lake na mapenzi yake, na ijapokuwa tena wanafuatilia njia zao binafsi.
foi. Bon,
Sasa mazoezi mazuri ina faida gani? Na mazoezi iliyo au mambo mazuri ambayo tuweza kuishi, kama tunaweza kuwa nayo, kama hatuwezi kufika kwenye lengo.
pour vécu, que personne atteindra le but
Kama kuna mtu anaweza kuwaza kwamba atafikia kwenye lengo kwa maoni au mamwae zake, manjia zake wenyewe na baraka zake wenyewe, lakini lengo ya Mungu inaweza kufikiwa tu ikiwa chini ya njia ya Mungu na si tofauti na hiyo.
par ses moyens avec des le but de Dieu ne atteint sur la voie de Dieu à Matthieu,
Turudi kwenye Mathayo sura 5
le verset 9.
kwenye mstari wa 9.
Bénis ceux qui procurent la paix, car ils seront fils de Dieu.
Heri wenye kufanya salama, maana wataitwa wana wa Mungu.
Bien, à notre époque,
Mnajua vizuri ya kwamba katika wakati wetu salama imegeuka kuwa tu kama vile maneno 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 tu,
est justement devenu un slogan. Mais nous savons tout aussi bien les personnes
lakini tunajua pia ya kwamba watu ambao hawana salama ndani ya moyo wao
transformer une manifestation de paix en catastrophe
wanaweza kugeuza hali ya salama kuwa shida au hali mbaya, na kisha tena wanasema kwamba ni maandamano ya salama.
et l'appeler encore manifestation de même des gens qui sont croyants
Wanafanya maandamano ya wanasema kwamba maandamano ya salama.
mais qui ne parviennent pas à faire la paix,
Lakini pia kuna watu ambao wako waamini na ambao hawataki hata pia kuweza kufanya salama, na hawezi pia hata kuleta salama, na hiyo nayo ni sehemu ya maisha ya uzima wetu wa imani.
intégrante de notre vie, je pense, de foi. Tout le monde peut semer la discorde, mais le peuple de Dieu est composé de gens de paix, est composé de personnes qui procurent.
Kila mtu anaweza kuleta ugomvi au mafujo, makelele, lakini taifa la Mungu ni watu ambao wanaoleta salama, ni watu ambao wanaoweza kufanya salama.
Il y a un autre passage également
Kuna neno la andiko pia la Biblia linalosemeka katika Yakobo sura 3 katika mstari wa mwisho,
dans le dernier verset, Jacques 3, verset 18, le fruit de la justice est semé dans la
Yakobo 3 mstari wa 18, na tunda la haki linapandwa katika salama kwa wale wanaofanya salama.
qui procure la paix. Il y a une semence qui est semée, il y a un arbre et le fruit de la justice est semé paix
Kuna mbegu inayopandwa, kuna kupanda ya kwamba na tunda la haki linapandwa katika salama kwa wale ambao wanaofanya salama,
qui procure la paix, qui reçoit la parole de Dieu, pas ceux qui se considèrent comme riches spirituellement,
kwa wale wanaopokea neno la Mungu, sio wale wanaojihesabia kama vile matajiri kwa namna ya kiroho, kama vile tumekwisha kuisema, na sio wale wanaojihesabia kama vile matajiri katika roho.
pas ceux qui se considèrent comme riches en esprit. Tout de suite, avant même qu'il ne soit
Wamekwisha kujua hata mengi yao yote kuliko hata wanajua mambo yote bila hata kuweza kuwahubiri.
révélé. De donner Dieu, ils n'ont pas la possibilité de s'humilier et dire
Hawana haki, hawana hata hitaji ya kuweza kupatia Mungu haki, hawana hitaji hata ya kuweza kunyenyekea na kuweza kusema Mungu Bwana, ninaweza kuwa kitu gani bila wewe?
que serait sans toi? Où serais-je sans toi?
Au mahali gani naweza kuwa bila wewe?
Posons-nous une question.
Tunaweza kujiuliza swali hiyo katika unyenyekevu au hakika wote.
En conscience, où serais-je? Où serais-tu?
Ninaweza kuwa wapi? Utaweza kuwa wapi?
Qu'est-ce que j'ai pu faire?
Ni kitu gani niweza kufanya?
A pu faire?
Au mahali gani uliweza kufanya?
Ce n'est pas
Yote si neema?
N'est-ce pas le Seigneur qui nous a appelés,
Si Bwana ambaye aliyetuita, siyo yeye ambaye aliyetutoa kutoka ulimwengu na ambaye aliyetukomboa?
qui nous a du monde et qui nous a N'est-ce pas à lui que nous devons tout?
Si kwake ndiyo tunatosha yote?
N'est-ce pas lui qui est notre Père?
Siye yeye aliye salama yetu?
En lui, le mur de séparation a été ôté.
Ndani yake kibambazi cha kutenganisha kiliweza kutoshwa. Waefeso 2:14.
Est la paix pour ceux qui sont proches et pour ceux qui sont pour les deux.
Ni ndani yake mna salama kwa wale walio mbali na walio karibu, kwa hao wawili.
Éphésiens 2, 17, cela se réfère aux Juifs et aux païens.
Waefeso 2:17. Na hiyo inalinganishwa na Wayahudi na wa mataifa.
Aux nations, pour les deux, il y a la paix en lui.
Kwa hayo mawili kuna salama ndani yake.
Et c'est ainsi qu'un auteur de chansons
Na ni hivyo ndivyo mwimba nyimbo anaimba ya kwamba kama salama pamoja na Mungu inaweza kupenya ndani ya nafsi yangu,
avec Dieu pénètre mon âme. Pas une apparence de paix.
na sio tu utawa wa salama au hali tu ya maisha ya salama.
Que sur le plan
Mutaweza kuona ya kwamba pia kwa namna ya dunia
terrestre, le malheur s'abat sur tous les hommes après ils auront dit maintenant
hii, ole itaanguka juu ya wanadamu wote wakati watakapokuwa wamekwisha kusema ya kwamba sasa salama, tazama sasa ni salama, tazama sasa hakuna hatari.
maintenant il n'y a pas de danger. Thessaloniciens 5, Le malheur
Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 3. Na hivyo hivyo ole au shida itaanguka juu ya wale wote ambao hawana salama ya kweli pamoja na Mungu na
qui n'ont pas paix et qui ne peuvent pas être des artisans de paix,
ambao hawawezi kuwa watu wa kuanzilisha salama na wale ambao hawawezi kuleta salama.
en conséquence, procurer la paix. C'est là où la parole et l'expérience
Na ni hapo ambapo neno na mazoezi vinavyotembea pamoja, hapo ndipo tunakuwa na uhusiano au uhakika wa kiungu.
s'accordent que nous avons affaire à la réalité de Dieu. Il faut arriver maintenant,
Na ni hapo ndipo tunapaswa kufikia sasa, na hapo ndipo tunapaswa kufika sasa, ya kwamba neno la Mungu
arriver maintenant que la parole de Dieu,
liweze kutimiza ndani yetu mambo ambayo yaliweza kutumwa, na tuweze kuamini katika mamlaka ya neno la Mungu, kwa maana Mungu anakuwa nyuma ya neno hilo, na ni kupitia neno ndiyo mambo yote yaliweza kuonekana, na ni kupitia neno ndipo kanisa
Est maintenant appelée à
nalo limeitwa kutoka sasa. Ni kupitia neno na ni katika
dans le qu'elle est là.
kunawa kwa neno, kunawa kwa maji ya neno, na ni katika neno ndipo kanisa linanawa au linaoga, na ndani ya neno munakuwa ahadi ambayo inayohusika sasa, na ni katika kwa kanisa, na ni hivyo sivyo ndio kanisa na Roho vinafanya kuwa moja na pamoja na neno, na neno linapaswa kugeuka kuwa uhakika katika kanisa.
C'est dans la parole trouve les promesses avec la parole c'est en Christ.
Na hivyo hivyo kama vile neno lilifanyika kuwa uhakika ndani ya Kristo, na itakuwa hivyo hivyo pamoja na kanisa.
S'il est écrit ici des autres,
Kama inaandikwa hapa kuhusu mambo mengine hapo mbele katika Yakobo sura 3, hapa mtume anaweza kuleta tu kulinganisha, na anasema kwanza kwa mstari wa 16, Yakobo 3 mstari wa 16,
comparaison, car là où il y a une dépendance à la jalousie,
maana pahali ulipo uovu, samani, mahali ulipo uwivu, mahali ulipo wivu na ugomvi, kule ni machafuko na kila tendo baya.
aux querelles, il n'y a
Mstari wa 17, lakini akili inayotoka juu kwanza ni safi na ni ya salama na upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, pasipo fitina, pasipo udanganyifu. Mstari wa 18, na tunda la haki linapandwa katika salama kwa wale ambao wanaofanya salama.
va Voyons ici la différence.
Na moja na ingine hapa tunaona tofauti.
Il y a encore
Mahali kungali, mahali kunapokuwa, mahali kungali tena, mahali kunapokuwa uwivu, ugomvi na hayo mambo yote ya kutawaliwa au mambo inayotawala wanadamu.
dépendance à la querelle, diverses dépendances, nous vivons
Wakati huo ilikuwa hawezi kuangalia hata neno hili, hawezi hata kusikia neno hilo, ya kwamba leo tunasikia kwamba watu wanakuwa wa kujitawala, lakini hapa kunakuwa kuzaliwa katika ufalme wa Mungu na kuweza kuingizwa ndani kama vile wavulana na wasichana wa Mungu,
de Dieu, être et que le Seigneur créé
na kwamba Bwana aweze kutuumba na
et donné, nous créer et nous
aweze kutuumba na kutupatia moyo mpya, moyo ambayo ndani yake tunda la Roho, moyo ambayo ndani yake tabia ya Yesu inaweza kuwa kweli kweli.
dans lequel cœur dans lequel semence, comme il est
Mbegu kama vile inavyosemeka hapa, au kama vile tunda tena baadaye sema kwamba tunda la haki linapandwa katika haki na salama.
et dans la
Sema tunda la haki linapandwa katika salama kwa wale ambao wanaofanya salama.
tous les autres
Wengine wote watapita pembeni na hiyo kupandwa.
l'ensemencement. Oui,
Ndiyo,
ils entendront et recevront,
watasikia na watapokea mambo fulani, lakini hawataweza kupokea ujao
la semence.
wa mbegu.
C'est justement ce qui compte.
Na ni hiyo ndiyo inayohesabika.
Cherche pas des Il s'assoit,
Mungu hatafuti watu ambao wanaokaa kwenye meza yake na kisha wanawaza,
pense ensuite, non, je n'aime pas ça.
oh, hapana, sipendi hiki au sitaki kile. Hapana, lakini Mungu anatafuta watu ambao wanaoweza kunyenyekea chini ya mkono wake wa uwezo, wanaokaa kwenye meza yake,
Qu'il couvre abondamment pour nous,
ambao anaowafunika kwa ujao,
il marche lui-même au milieu
akiwalinda kwa adui zao, kwa maana yeye anatembea katikati ya taifa lake. Nasi tunaamini ya kwamba yuko hapa na kwamba anatuzungumzia
mérite que nous lui
na kwamba anastahili ili tuweze kumupatia, kumshuhudia hivyo, na pia kwa neno lake tuweze kumpatia heshima na mamlaka ya juu.
Avant d'écrire l'Apocalypse, La révélation de Jésus-Christ
Na mbele ya kuandika ufunuo wa Yesu Kristo, Yohana aliweka kwenye ukarasa kwenye sura moja
mis au papier au chapitre 1, verset suivant. Apocalypse
aliweka maneno haya, mstari inayofuata, Ufunuo sura 4, sura 1 mstari wa 4, Ufunuo 1 mstari wa 4.
1, verset. Moi, j'envoie mes salutations aux sept églises de la province d'Asie.
Mimi Yohana kwa makanisa saba yaliyo katika Asia, neema iwe kwenu na salama zinazotoka
Donnée de la part de celui est, qui était et qui vient.
kwa yeye aliye sasa na aliyekuwa na atakayekuja.
Que la grâce soit avec vous et la paix de celui.
Neema iwe kwenu na salama zinazotoka.
C'est ta propre
Sasa salama yako ina faida gani?
Nous avons besoin de la paix.
Tunahitaji salama ya Mungu.
À quoi te sert ta propre justice?
Haki yako ina faida gani?
Nous avons besoin de la justice de Dieu.
Au inakufalia nini? Sisi sote tunahitaji haki ya Mungu.
À quoi te sert ta propre sainteté?
Utakatifu wako unakufalia nini?
De la sainteté de Dieu
Sisi sote tunahitaji utakatifu wa Mungu.
ne pourra entrer
Hakuna mtu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni pamoja na yale alinayojipatia mwenyewe au aliyo nayo yake mwenyewe, lakini ni kupitia yale ambayo Mungu anayotupatia ndipo tunaweza kuingia ndani ya ufalme wa mbinguni.
ce qu'il apporte lui-même. Ce n'est pas ce que Dieu nous donne, ce que puisse entrer. Il est dit ici, je le lis encore une fois, que la grâce et la paix vous soient données
Inasemeka hapa, naisoma tena ingine mara moja, ya kwamba neema iwe kwenu na salama
de celui qui est, qui était et qui vient.
zinazotoka kwa yeye aliye sasa na aliyekuwa na atakayekuja.
Nous remarquons quand même à quelle vitesse la paix s'arrête.
Tunatambua kwa haraka gani salama inasimamaka na salama inakosa kwa watu kwa haraka haraka sana, lakini yale inayotoka kwa Mungu haikomi hata kamwe.
Foi cela très vite. Mais ce qui vient de Dieu ne cesse jamais. Cela n'a jamais commencé.
Hiyo haijawahi kuwa na mwanzo, haijawahi kuwa na mwanzo.
Elle n'a jamais commencé. Il est
Yeye ni salama yetu,
notre réconciliation.
yeye ni upatanisho wetu, yeye ni utakaso wetu, yeye ni haki yetu.
Est notre sanctification, notre justification. Nous avons tout
Tunayo yote ndani ya yote ndani yake, tuna yote yote ndani yake.
en tout en lui. Nous ne portons rien. Mais nous dirons, Seigneur, nous voici, voici-nous, accueille-nous, accepte-nous, nous venons ainsi devant ta face, fais-nous
Hatulete kitu chochote sisi wenyewe, lakini tunasema Bwana, tutazame, utupokee, utupokee, tukubali. Tunakuja hivi hivi kama vile tulivyo mbele ya uso wako, utufanye yale ambayo itakayokupendeza.
plaira. Prenons donc tout cela à cœur. Vous savez de quoi il s'agit maintenant.
Tukamate hiyo yote kwa moyo, na mnajua ni kitu gani kinachohusika sasa, na sio tu kusikia.
Pas seulement d'entendre. Nous avons entendu pendant toutes ces années et avec nous des centaines et des milliers.
Tulisikia katika hii miaka yote na pamoja nasi na mamia na maelfu, lakini sasa
Maintenant, produire du fruit.
anataka aweze kuzaa, kutuzalisha juu yetu matunda.
Et nous lisons dans l'épître de
Na tuweze kusoma waziwazi katika barua ya Yakobo ya kwamba tunda la haki linapandwa
de la justice est semée pour ceux qui produisent la paix.
katika wale wanaofanya salama.
Nous, des artisans de paix, qui produisent la paix, alors nous aurons plus de soucis.
Kama Mungu anaweza kutufanya watu wanaoleta salama, watu wanaofanya salama, ni kusema sasa hatakuwa tena na shida hapo.
Divine, un fruit de justice, un fruit de justice aura été semé en toi pour moi.
Sasa mbegu ya kiungu, haki, tunda ya haki, tunda la haki litakuwa limepandwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
Et il en sortira.
na litatokea.
Mais la condition est que Dieu ait pu faire de nous
Lakini shurti ni kwamba Mungu aweze kutufanya watu ambao wanaofanya salama.
des gens qui produisent la paix. Il y a encore un passage de la Bible que nous connaissons certainement tous très bien, selon lequel Dieu a ôté le mur de séparation et qui nous a
Kuna pia andiko ya Biblia ambayo tunayojua pia sisi sote vizuri, ambayo inayosema ya kwamba Mungu alitoa kibambazi ya kutenganisha na kisha sote aliweza kutukusanyisha.
rassemblés. Où est ce verset dans les Colossiens, dans les Philippiens?
Hiyo andiko iko wapi? Katika Wakolosai au katika Wafilipi?
Nous ne connaissons certainement
Hatujui.
tous qu'un seul passage dans les Colossiens 2, voyons si c'est celui-là, Colossiens 2 à partir du verset
Tunajua sisi sote andiko moja katika Wakolosai sura 2. Tuone kama Wakolosai 2 kwanza kwa mstari wa
13.
13.
Vous aussi qui étiez morts à cause de vos transgressions et de l'incirconcision de votre chair,
Ninyi mliokuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na kwa kutotahiriwa kwa mwili wenu,
Dieu vous a aussi conduit à la vie avec lui en nous pardonnant
ninyi aliwafanya hai pamoja naye
toutes
Akiwa ametusamehe makosa yetu yote. Mstari wa 14.
En ce qu'il a effacé l'acte
Akikwisha kuzima hatia ile iliyoandikwa ya kutustaki kwa hukumu zetu, iliyokuwa adui kwetu,
dont les ordonnances condamnaient, un obstacle pour notre salut qu'il l'avait en
akaiondosha na kuifanya kuwa
croix.
na kuifunga kwa msalaba na kwa misumari. Na kunaweza kuwa pia neno lingine, sio neno ambayo nilikuwa nikitafuta, lakini ni kweli
Une autre parole, oui, ce n'est pas cette parole que je cherche. Bien sûr, c'est une autre parole que je cherche.
sio neno ambayo nilikuwa nikitafuta.
Éphésiens chapitre 2, à partir du verset 14, Éphésiens 2, verset 14.
Ndiyo, ni Waefeso sura 2 kwanza kwa mstari wa 14. Waefeso 2 mstari wa 14.
Car il est notre Père. Lui a fait des deux parties une chose, a fait le mur de séparation, l'inimitié
Kwa maana yeye ni salama yetu, ambaye alitufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, na alibomoa kibambazi cha hatia
par l'offrande de son corps.
ambacho kilitutenga.
Verset 15,
Mstari wa 15.
supprimer la loi
Naye akikwisha kuondosha uadui katika mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili apate kufanya kuwa wawili kuwa mtu mmoja, kuwa mtu mpya ndani yake, akafanya salama.
écrite des statuts former les deux en sa personne en un seul homme nouveau qui procure la paix. Nous avons maintenant lu ce terme dans trois passages bibliques
Tushaka soma maneno haya katika Biblia tatu tofauti inayosema anayofanya salama, anayofanya salama, anayeleta salama, anayoleta salama.
procure la paix artisan de paix. Ceux qui procurent la paix.
Heri wale wanaoleta salama.
Nous avons lu que nous avons été
Hapa tuliweza kusoma ya kwamba
transformés des gens qui procurent la paix
tuliweza kugeuzwa au kubadilishwa ili tuweze kugeuka kuwa watu wanaoleta salama. Na kisha sasa katika Yakobo ya kwamba haki au tunda la haki linapandwa katika wale wanaofanya salama.
Les semences de la justice sont semées pour ceux qui procurent la paix aussi peut-être qui cela peut être ceux avec qui Dieu fait la paix.
Ni katika wale, nani sasa akose wale ambao Mungu aliyofanyia salama, aliyowafanya kuwa salama, wale waliopata salama pamoja na Mungu.
Dieu qui fait la paix. Nous ne pouvons être que ce que Dieu a fait de nous.
Tunaweza tu kuwa yale ambayo Mungu aliyotufanya.
Illusoire et pieux et religieux de rêve, peut bien être embelli avec une imagination qui ne connaît pas de limite.
Ulimwengu ya mawazo ya utawa ya kidhehebu, ulimwengu ya ndoto inaweza kupakaliwa au kutengenezwa na mawazo ya watu binafsi ambayo sio kuwa na mipaka.
Et lorsque l'on est confronté à la réalité et que l'on n'y fait pas
Lakini wakati unapokutanana sasa na uhakika, na kisha unapokutanana nayo pale sasa ndoto yote na hiyo mambo yote ya kujiambia inakuwa imepotea.
tout rêve, toute mousse et toute fantaisie disparaît. C'est alors que nous voyons au fond ce que nous sommes.
Na ni hapo sasa ndipo tunaona kwa kilindi sisi ni wanani kweli kweli.
Et il ne m'est pas difficile ni à nous de voir
Na si vigumu kwangu na kwetu sisi kuweza kuona yale ambayo tuko kweli kweli.
ce que nous sommes vraiment. En fait, de voir que nous sommes vraiment rien du tout.
Kwa hiyo kuweza kujua ya kwamba sisi hatuko kitu kweli, lakini tunaweza tu pia kusema kwa neema, mimi niko yale niliyo,
Tout aussi bien dire, je suis ce que je suis. Et cela ne vient pas de moi-même, qu'une chair ne se glorifie devant Dieu.
na hii haitoki kwangu, ili kusiwe mwenye mwili anayeweza kujisifu mbele ya Mungu, lakini yote ambayo tuko kwa ajili ya neema ya Mungu.
Mais ce que nous sommes, nous le sommes la grâce de Dieu. 1 Corinthiens 15,
Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 10.
Puisse donc la rédemption devenir à nous une réalité
Acha basi ukombozi igeuke kwetu uhakika wa kiungu,
le pardon,
msamaha wa ujao, upatanisho, msamaha,
la réconciliation, le salut et la grâce, la paix, Dieu, notre Seigneur,
okovu na neema na salama pamoja na Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo,
que ce ne soit plus ton effort
ili isikuwe tena nguvu zako au bidii yako na bidii yangu, lakini kazi ya ukombozi ya Mungu wetu kwa kupitia damu iliyomwangwa, kupitia neno na kupitia Roho ndani ya uzima wako na ndani ya uzima wangu, au maisha yako na maisha yangu.
mais l'œuvre de rédemption de notre Dieu par le sang, et par la parole, pris ta vie dans la mienne. Le fruit de la justice
Na hapo sasa tunda la haki
jaillira, car il sera semé dans la
litaonekana, kwa maana litapandwa ndani ya salama
pour ceux qui procurent la paix.
kwa ajili ya wale wanaofanya salama. Na ndiyo tusoma
Et celui qui
Na yule ambaye anayetaka kuweza kuingiza watu wanaoleta uadui, wale wanaoingiza watu wanaoleta uadui, hiyo inaleta shida katika Biblia.
Pas être fait. Tout homme prendre la
Lakini hiyo ni kweli, tunapaswa kukamata,
sans ajouter la moindre.
na kila mtu anapaswa kukamata neno la Mungu kama vile linavyoandikwa bila kuweza kuongeza hata kitu kimoja juu yake. Lakini
Le fruit de la justice
tunda la haki linapandwa katika salama, katika salama kwa wale wanaofanya salama,
c'est pour et pour personne d'autre. Et pour personne d'autre.
na si kwa mtu mwingine, si kwa mtu mwingine.
Les hommes sèment la discorde,
Kama watu wanaweza kuleta uadui,
la semence ne germe,
mbegu haitaweza kuota kwao, inaweza kuwa imeharibishwa,
elle est étouffée, soit, pardon, il se passe quelque chose,
yawezekana kunapitikana kitu fulani, iwe wingi wa mbegu inayopandwa, lakini tunda la haki ya kiungu, tunda la Roho, tunda ambalo Mungu atakalotafuta kwako na kwangu, ambalo analotafuta tangu leo, na hiyo tunda litakuwa na linaweza kupandwa tu katika salama kwa wale ambao wanaofanya salama.
aujourd'hui, et ne sera pour cela que Dieu nous transforme,
Na kwa sababu ya hiyo Mungu atugeuze sisi sote kwa neema,
toi et moi.
wewe na mimi.
Si en ces moments, nous prenons à cœur,
Kama kwa wakati huu tunaweza kushika kwa moyo na tuweze kutambua ya kwamba hatujakuwa hiyo, nisema sasa pia haviko vibaya, haviko hatari, lakini hiyo ni kitu kizuri pia.
ce n'est pas grave. Alors nous nous regardés dans le miroir de la
Na sasa pale tunaweza kushangalia katika kioo cha neno la Mungu,
et nous nous sommes vus,
na tumekwisha kujiona sisi wenyewe na hakuna mtu mwingine ambaye alituona. Na hapo sasa tumejitambua na tunakuja kwa Bwana kama vile tulivyo, na tunasema Mungu mwaminifu,
reconnus, et nous venons au et nous disons, beaucoup de semences,
mbegu nyingi zimekwisha kupandwa,
peu ont germé,
lakini chache ndizo ziliweza kuota, na hatuone pia hata matunda.
guère de fruits.
Lakini Bwana nisaidie, unihurumie, nifanye kwanza
Qui procure
mtu ambaye anayefanya salama, mtu unifanye mtu anayeleta salama, mtu wa Mungu wa kweli aliyekombolewa kwa ujao, mtu aliyeweza kufunguliwa, mtu aliyezaliwa upya kupitia neno, roho na damu,
l'esprit et le parvenu à une vie,
aliyeweza kufikia katika uzima mpya pamoja na Mungu, mtu aliyepata salama pamoja na Mungu.
un homme qui a trouvé la Il est alors quelqu'un qui procure la paix.
Nikisema pale anakuwa mtu anayefanya salama,
Cet artisan de paix
na kwa huyo mfanya salama ndio kunapandwa sasa
les dernières graines
mbegu za mwisho.
à celui qui se laisse abuser
Na wole kwa yule ambaye anayeweza kujiacha kutumikishwa na adui ili aweze kuleta magomvi.
cela à la légère.
Msikamate hiyo kwa urahisi. Neno la Mungu ni la makini sana au la hatari sana. Hata kama hatuwezi kupandisha sauti hapa, lakini si vizuri, hiyo sio lazima. Lakini neno la Mungu ni takatifu, linapenya na linatenganisha nafsi, roho, mafuta na mifupa,
Discerne les pensées
na linapambanua mawazo
des cœurs et même maintenant
za mioyo na linafunua yote. Na pia sasa katika wasaa hii tuna ngoja mara nyingi mfunuo iliyo ya kimaajabu ajabu. Hata mwazie kama kwa wakati huu, kama roho ya ufunuo itakuwa juu yetu kwa wakati huu, tunaweza kupokea kupitia hizi andiko za Biblia
que nous avons lu une
ambayo tunaweza kusoma, tunaweza kupokea ufunuo wa kiungu kama vile haijawahi kupatiwa hata kwa mtu yeyote.
a peut-être vu
Akose pia aliweza kuona kwa kitu chochote, lakini ufunuo wote inayokuwa inasimama mbele ya Mungu, inayoleta matokeo ya kiungu, inapaswa kutokea katika neno hili na kujengwa juu ya neno hili.
devant Dieu un résultat être fondé ce que Dieu
Na ni hiyo ndiyo Mungu anayotaka kutuambia leo jioni.
Mon peuple,
Taifa langu,
Je veux vous transformer.
Nataka kuwabadilisha.
Menez à bien en vous mon œuvre de rédemption. Je vous ai montré le venir.
Mufanye vizuri ndani yenu kazi yangu ya ukombozi. Nataka
Les fautes sont payées. L'acte de
niliwaonyesha njia ya ukombozi na ambayo nataka kuweza kuwapitisha ndani.
déchiré, le mur
Makosa yenu yamelipwa na kitendo cha hukumu imekwisha kupasuliwa, na tazama kibambazi cha kutenganisha imekwisha kutoshwa.
le mur de séparation. Je suis votre
Na Bwana leo anatusemea leo kwa sauti kubwa akisema kwamba mimi ni baba yenu.
de moi et qui procure la paix.
Ananizungumzia, anakuzungumzia, anatuzungumzia sisi sote, sisi ambao sisi watu ambao wanaoleta salama.
Ainsi nous hériterons alors du royaume de Dieu. Nous pouvons alors que la semence de la parole produira un fruit de justice, paix
Na hapo sasa tunaweza kuwa na mashaka katika ufalme wa Mungu, na tunajua ya kwamba tuko na uhakika ya kwamba mbegu ya neno la Mungu litazaa tunda la haki katika usalama ya Mungu kwa wale wote ambao walio na salama pamoja na Mungu, na wale wote wanaoleta salama na wanafanya salama mahali pote wanapokwenda.
pour tous ceux qui sont en paix avec Dieu, qui ont la paix de Dieu et qui font la paix et qui font la paix.
Hata Mungu aweze kuweka hiyo katika moyo wetu, na nakubalisha ya kwamba atafanya hivyo kwa neema.
Et je suis convaincu que son nom soit loué.
Hata jina lake liweze kusifiwa. Amina.
Levons-nous et prions.
Tusimame na tuombe.
Père céleste,
Baba uliye mbinguni,
je suis venu ici ce soir sans y être préparé.
nilikuja hapa jioni hii bila hata kuweza kujitayarisha,
Et je te remercie maintenant pour ta sainte et précieuse parole.
na ninakushukuru sasa kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani.
Seigneur, que puis-je te dire?
Bwana, ninaweza kuambia nini?
Tu es un Dieu fidèle.
Wewe ni Mungu mwaminifu, Mwokozi mpendwa.
Sauveur bien-aimé, tu t'es assis.
Ulikaa
Tu n'as pas fait de conférence
au kufanya mavikao fulani au mazungumzo ya hali ya juu, lakini ulifundisha taifa lako, ulikusanyisha wanafunzi wako karibu yako kama vile ulivyofanya pamoja nasi leo.
pour venir enseigner le peuple. Réunis comme tu l'as fait nous aujourd'hui. Seigneur, que tes pieds
Bwana, hata miguu yako iweze kubaki katika mahali hapa, hata mahali hapa uweze kutakaswa kwa ajili yako, na pia taifa lote linalokusanyika katika mahali hapa, ili waweze kusikia neno lako
en ce lieu se soient ta parole, les semailles de ce temps,
na kupandwa na mambegu na kupanda katika wakati huu, na ili matunda ya haki iweze kutokea kwa wale wote ambao wanaofanya salama, wale wanaotenda salama, wale wanaofanya salama.
afin que jaillisse de tous ceux qui procurent qui font la fidèle.
Bwana mwaminifu,
Nous ces passages bibliques sur les tables de nos cœurs,
andika maandiko hizi za Biblia kwenye mambao za mioyo yetu, ili tuweze kukumbuka siku zote ya kwamba neno lako ni kweli.
nous nous souvenions toujours que ta parole est la vérité. Seigneur, fais-moi miséricorde,
Bwana, nifanyizie rehema,
fais-nous miséricorde à nous, marche au milieu de nous,
tufanyizie rehema sisi sote. Tembea katikati yetu,
parle par ta parole et par ton Seigneur fidèle,
zungumuza kupitia neno lako na kupitia Roho wako. Bwana mwaminifu,
révèle pour moi et pour nous tous ce que nous avons médité ce soir.
funua kwangu na kwa ajili ya sisi sote yale ambayo tumekwisha kusikia jioni hii. O Mungu, hata neno lako lisirudi bure kwako, lakini liweze kutimiza yale ambalo uliweza kulituma.
Que ta parole ne revienne pas vide, mais qu'elle accomplisse ce pourquoi tu l'as envoyée. Dieu fidèle, adoration et gloire à toi,
Mungu mwaminifu, maabudu na utukufu iwe kwako
d'éternité en éternité.
milele hata milele.
Amen.
Amina.